Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nanyi hapa katika muda huu, muda mzuri ambao kabisa sote tuko kwa pamoja kabisa. Mpaka ya Rwanda na Congo hapa Gisenyi na Goma imekuwa kama mpaka vile inafunguliwa kwa watu wamoja ambao wamekuwa na kazi ng'ambo yote mbili, wale ambao wametumika hapa Goma na kwenda Gisenyi na wale ambao wanatumika kutoka Gisenyi kuya hapa Goma. Donc ni kusema ba agent de l'État na bale batu ya ma aide humanitaire banafunguliwa na kwa wakati kidogo, yani ni kusema ni watu 30 ndio wale ambao watakuwa wanapita hapa kudwani ya Petite na Grande Barriere. Watu walifurahi sana jana wakati ambapo ilionekana wamefunguliwa mpaka, lakini ilikuja kuonekana tena watu wanasema tulikuwa tunadhania ni shie bote, lakini inaonekana kama ni watu wachache tu ambao walikubaliwa kupita, kama vile watu 30 tu ndio walikubaliwa kupita katika mpaka ile ya Petite Barriere. Kama vile tunavyojua, ni watu wa aide humanitaire na watu walimu, waganga na watu ambao wanakuwa na sababu inayosikilikana kabisa kwa kupita kwa mpaka huu. Ninashukuru sana kila mtu wote ambaye yuko anaponda subscribe kwenye YouTube yetu, na wewe endelea kuponda subscribe yako na ufanye share kwa watu wengi, ndugu zangu, ili kwamba tupate kupandisha sauti yetu kwa kiasi kikubwa kabisa. Najua hizi siku sababu ya vumbi tunaingia ndani ya kipwa, kutakuwa kitu wanaita grippe, kama vile unaona na mimi grippe imenipiga kabisa, lakini nimekubali na ninashukuru Mungu sababu ningali nimeongea. Nawaza na huko naviona kama Kolomboka anapigwa na grippe, mimi natia mikono yulu kabisa, grippe inanitutula hapa mzuri sana, mimi natia mikono yulu, mimi nasema kabisa ni hatari, ni vile. Ndugu zangu wapendwa, mali pote mnapokuwa kabisa, tukisema bravo kwenu nyie bote ambao mmeendelea kuwa pamoja nasi. Leo tunaenda kuongelea ajili ya exil ya Kamerhe, ya Vital Kamerhe. Est-ce que réellement Vital Kamerhe alikimbia wala alisafiri? Hmm? Kuko vitu mbili pale. Alikimbia wala alisafiri? Andika commentaire yako utuambie alisafiri, na wewe uandike commentaire utuambie alikimbia. Eh? Binasemekana kama Vital Kamerhe amekwepa Kinshasa, amevuka, ameenda wapi? Alienda. Tunaenda tena kusema kwa ajili ya kitu kingine, wale wazungu wa Pologne ambao wameonekana Rubaya na huku Minembwe, wale wazungu ya Pologne bamekuya kufanya nini huku? Tulisikia M23 iko nasema ni ba Français, ni ba Français, France ni ya kabambi. Alors tunataka tuye ni ba Français wapi? Kumbi ni bale ba Français ya Pologne. Unaona kama Pologne ni kisanga ambayo inakuwa France ilijikamatiaka. Donc ni kusema ni kisanga yenye France ilikamataka ikaita kwake. Alors bale bote wanaanza kuitwa wa Français, batu ya Pologne, bale ba Polonais banaitwa ba Français. Alors ndio tunataka kuambia faida gani yenye iko wakati M23 inasema France iko inaisaidia, wala wakati sisi tunasema France iko inaisaidia M23. Pale kunaonekana kitu kimoya kikubwa zaidi, kunaonekana kwanza grande puissance européenne yenye iko inasaidia, inaleta boga mapambano na inatuma watoto wa mama wavunjike moyo. Unaona faida ama yenye Faida yenye iko nyuma ya M23 kutangaza ama kuintimider batu mwa ile sens. Donc ni kusema wakati ambapo unatangaza kwamba Amerika iko nyuma yangu, unaona déjà ile force américaine unapita, unaona kama bale watu wa Amerika iko nyuma. Donc unaanza ona kama ni vitu vyenye binakuwa kabisa, na unaona kama kabisa binaleta boga, Amerika iko nyuma, unaona déjà inaleta vitu moya hivi yenye ni boga kabisa, na benye biko kushambra shambra kule nabo banaanza sikia Amerika iko nyuma. Unaona kama ile ni mabitu yenye lakini batoto ya mama abipasho kuwaletea boga. Sababu gani nasema abipasho kuwaletea boga? Amerika ni nchi kama zingine, France ni nchi kama zingine, na mali pote ni nchi kama zingine, na sisi hapa kwetu ni nchi kama ingine. Alafu ya lazima kwanza ni kutoa roho, damu na nyama, eh? Kutoa roho, damu na nyama ili kwamba upate kupigania nchi yako vizuri sana. Donc inabidi kupigania nchi, kupigania nchi yako ni kitu ya lazima sana, ni kitu ya lazima sana wakati ambapo unapigania nchi yako na kwa roho moja na kweli. Hii ni kitu ya lazima sana ndugu zangu, ambayo mnanifuata kwa muda huu. Vital Kamerhe anakimbia. Vital Kamerhe anakimbia nini? Nini ndio inatuma Vital Kamerhe afunge mikeka akimbie? Mimi nilibambia hapa mwezi wa ngapi? Nilibambia mu mwezi wa tatu, eh? Nikabambia hivi Vital Kamerhe iko traître, puisque je ne sais pas comment un Kivusien comme Vital Kamerhe, kwabo banaua batu, kwabo kuko vita kwabo, mais hakuna hata siku moja alishaka fungula kinywa kwa ajili ya Est na vyote anavijua. Vital Kamerhe alikuwa mu RCD, alikuwa mu RCD. Vital alikuwa mu RCD, eh? Vital Kamerhe ni politicien mwenye tulimjua kwa époque ya mzee Laurent Désiré Kabila na kwa époque ya Joseph Kabila, njo politiki yake ilianza pata fasi uko unaona. Donc ni kusema naye iko muje politique. Hapa kuko vitu mbili, il faut faire attention. Soit banabijuana kona Tshisekedi kuseme bwana na wewe mu exil comme ça, tuangalie gisi gani tunaweza fanya juu bale baopoza ba Moise Katumbi na banani tuba neutraliser. Binaweza wezekana, vyote vinawezekana, eh? Affaire tumukutu mukwe, donc ni mabitu yenye nakuwaka kudunia. Donc ni kusema unaweza ambia mwenzako wane tukorogane kidogo juu tujue venye biko kubale batu, ile yote inawezekana. Donc mu affaire politique, hein, affaire politique byote binawezekana. Peut-être parce que je ne sais pas comment Vital Kamerhe anaweza panda ndege kwa aéroport ya Ndjili akimbie na banayua kabisa kama huyu anakimbia. Alipita kwa aéroport ya Ndjili, alienda alipitia wapi? Eske alipitia Angola wala alipitia Zimbabwe, alipitia wapi kusudi afike mwexile? Eske Vital Kamerhe anaenda ungana na Joseph Kabila na walikuwa maadui? Unakumbuka gisi Joseph Kabila alimpiga muassemblée na kumkimbiza, kamtosha, akamfunga, alimfunga kusema kama aliiba franga. Mnakumbuka Joseph Kabila aliita Vital Kamerhe mwizi. Alors, est-ce que Joseph Kabila anaweza tumikana na Vital Kamerhe pale? Bwana, mimi najiréserve, bon, je ne sais pas, na wewe utaongeza mo yako, mais mie mi najua kama Vital Kamerhe kufuatana na vyenye bon politiki ya mkoe rafiki na hamuna ndugu, mais mi najua kama Vital Kamerhe azitumika na Joseph Kabila. Selon mi najua kama Vital Kamerhe Alienda mu exil mu sens politique kwa kupanua politique ya Felix Antoine Tshisekedi. Kamerhe anataka kupanua politique ya Tshisekedi paske unayua kama Vital Kamerhe ni beau frère ya Tshisekedi, unavijua vile Nyakeru bibi ya Tshisekedi ni dadake intime na Vital Kamerhe. Alors unaweza acha beau frère yako nenda tumika na adui ya beau frère yako, na mnayaka nyinjo muko ku pouvoir na we njo limfikisha kwele pouvoir, parce que Vital Kamerhe aliparticipe kuchaguliwa ya Tshisekedi Mkongo 2018 mpaka leo. Vital Kamerhe alifanyia Tshisekedi campagne. Vile vitu tunabia, tuliviona Goma, tuliviona Bukavu, tuliviona Fizi, tuliviona wapi, biko bote pamoya UDPS, si ni vile? Alors leo Vital Kamerhe binasemekana kwamba anakimbia. Alors mukukimbia kwake, mie mina fanya analyse yangu, nasema hawa jamaa ima léopard mbili zinasikilizana, wende kule juu tuone gisi wale bajamaa batakuwa, tuangalie kama vitafikia wapi, tuone. Donc ile vitu vinakuwaka juu unaweza korogana na bibi yako juu angalie bajirani yenye batasema, njo tuona jirani. Kama unapenda kuona mtu mwenye anakuchukiaka, korogana na bibi yako kidogo, utaona batu yote pale ba voisin yako bamwa watapiga mikono, bengine watakupongeza, bengine watafanya nini. Ile ndio wanaita politique. Donc nikusema unaweza korogana na mtu na hamkorogani, bisikushangaze hata Joseph Kabila na Tshisekedi ni bapire, bisikushangaze juu ile ni système politique, juu vile binakuwaka tu tunabio banasemaka kwenye tembo mbili ziko zinapigania mayani ndio inapataka shida. Mayani ndio inapataka nini shida kwenye tembo mbili ziko zinapigania. Donc ni